بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika usiku wa leo Lailatul Khamis tuna darsa ya Asiratu Nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin min Sirat Sayyidil Mursalin. Kumsoma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni jambo muhimu sana, kujua sira yake na kujua habari yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo ya wajibu juu ya kila Muislamu, na ndani yake kuna fawaidi nyingi sana. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala alipokuwa akikisomesha kitabu hiki na kukifanyia taaliq, alitangulia kusema fa inna ahmiyata alqira'ati fi as-sirati an-nabawiyya li umurin kathira, hakika umuhimu wa kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna mambo mengi, kuna mambo mengi. Awalan, an na'rifa hala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama nasaban wa sharafan wa hasaban wa ibadatan wa khuluqan wa jami' al-ahwal. Jambo la kwanza ni kujua hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kinasab, kiutukufu na fakhri, na kujua ibada na akhlaq na tabia na hali zote. Lianna hadha yaziduna imanan bih, kwa sababu hili linatuzidishia sisi kumwamini yeye sallallahu alayhi wasallama, wa mahabbatan lahu wa ta'atturan bidhikrihi alayhi salatu wassalam, na inatuzidishia sisi vile vile kumpenda yeye na kusikia uzuri au kupata ile harufu nzuri ya kumtaja yeye sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna faida ya kuijua hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kinasab na utukufu na ibada na akhlaq. Pia hilo linatuongezea mahaba kwake yeye sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la pili anasema thaniyan, jambo jingine la pili, an na'rifa al-ahkam allati tatarattabu ala hadhihi as-sira النبوية في حال الحرب والسلم والشدة والرخاء والغضب وغير ذلك, ni kuzijua hukumu ambazo zinatungika au zinapatikana juu ya sira hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hali ya vita na hali ya amani na hali ya shida na hali ya raha na ghadhab. Sababu utaona na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi na alivyoamiliana na watu katika hali ya vita, katika hali ya amani, alivyoamiliana na watu katika wakati wa shida, wakati wa raha, wakati anapoghadhibika na mengineyo. Kwa hiyo kuna mafunzo ndani yake. Thalithan, anna kathiran min as-sirati an-nabawiyya laha alaqatun bil-Qur'an al-Karim. Asema hakika kwamba kuna katika sira ya Mtume, kuna mengi katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yana mafungamano na Qur'ani al-Karim wa tafsiru lahu, na kuna tafsiri yake. Nahtaju ila fahmiha, tunahitajia kuifahamu hiyo sira, hatta nutabbiqa alaiha ma jaa fi al-Qur'an al-Karim, ili tuweze kuifanyia kazi, kuifanyia tatbiq au kuyafanyia kazi yale yaliyokuja katika al-Qur'an al-Karim. Rabi'an, jambo la nne, annahu la yaliqu bina wa nahnu ummatun muslima. Anasema rahimahullahu ta'ala, si laiki kwetu, si lenye kufanana na sisi na hali ya kuwa sisi ni umma wa Kiislamu, natabi'u hadha ar-rasula an-nabiy al-karim alayhi salatu wassalam, Tunamfuata huyu mtume nabii aliyemkarimu alayhi salatu wassalam, an nakuna jahilina bihalihi wa siratihi, kisha tunakuwa sisi ni wajinga, hatujui hali yake wala hatujui sira yake. Yani qad yusalu alwahidu minna an adibin min aludaba, anasema nakusudia huenda akaulizwa mmoja katika sisi kuhusiana na malenga, mmoja miongoni mwa malenga, yani wale watu mabingwa katika lugha na mashairi. Fayashrahu halahu min hamihi ila ibhamihi, kisha akaanza huyu mtu kusherehesha hali yake kutoka kwenye kichwa chake mpaka katika kidole gumba chake, yani akamuelezea adibu fulani, al-Amin al-Manfaluti au fulani au fulani, akamuelezea habari zake kwa kina kabisa. Wayusalu ba'dhu an-nasi an sirati an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na wakaulizwa baadhi ya watu kuhusu sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ya'rifu minha shay'a, lakini akawa hajui kuhusu hiyo sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam kitu chochote. Wa hadha naqsun bila shakki, na huu ni upungufu bila shaka yoyote. Kwa hiyo hizi hali zipo kwa baadhi ya watu. Anaweza kukuelezea mwanasiasa fulani, falsafi fulani, daktari fulani, mwigizaji fulani, mwanamuziki fulani na wengineo katika watu wa kawaida ambao hawana mafungamano yoyote na dini yake, akakuelezea wasifu wake min alifihi ila yaihi, kutoka A to Z kama wanavyosema, kila kitu kinaga ubaga, akakuelezea habari zake, lakini hajui chochote kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimuuliza hana mangazo katika habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni upungufu na ni aibu kubwa kwa Muislamu. Na pengine ukamwona ana hamasa kweli kweli, ni mtu anahamasika na jambo la dini, afikiria kwa nini Waislamu wako kitu kimoja, kwa nini mashekhe kuna hivi na hivi, kwa nini tusitengeneze kitu fulani, tusiunde kitu fulani. Yani ukamwona ana jazba na hamasa, lakini la yaarifu anin nabii sallallahu alaihi wasallam shay'a, hajui kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu chochote, wala hana usahihi kuhusu habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya kusikia sikia tu. Hali hii wanayo wengi katika Waislamu, habari zao kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni za kuungaunga, za kusikia sikia, lakini si kwamba wamekaa wakajifunza kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tutafahamu kwamba miongoni mwa misingi ya dini ni kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kumjua yeye sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana katika al-usulu thalatha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala alipoeleza kwamba katika yale ambayo yanapasa juu ya kila Muislamu, akayasema kwamba maarifatu al-abdi rabbah wa maarifatu nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, ni mtu kumjua Mola wake, yani mja ikawa anamjua Allah subhanahu wa ta'ala na akawa amjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika maarifatu dinihi bil adilla. Sasa kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen alipokuwa akisherehesha kitabu hiki Al-Usul Thalatha katika ukurasa wa 35 akasema hadha huwa al-aslu ath-thalith wa huwa ma'rifatu al-insani nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, na huu ni msingi wa tatu, nao ni mja kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watahsul ay hadhihi al-ma'rifa, na yanapatikana maarifa haya bidirasati hayati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kuyasoma maisha ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Takiwa uyasome maisha ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama kana alayhi min alibada, na yale aliyokuwa juu yake katika ibada, wal akhlaq, na tabia, wad'awati ila Allah azza wa jalla, na yale aliyokuwa nayo katika ulinganizi kwa Allah azza wa jalla, wal jihadi fi sabilihi wa ghairi dhalika, na kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala na asiyokuwa hayo, min jawanibi hayatihi alayhi salatu wassalam, katika upande wa uhai wake alayhi salatu wassalam. Kisha akasema walihadha, na kwa sababu ya hili, yambaghi likulli insanin yuridu an yazdada ma'rifa, natakikana kwa kila mtu ambaye anakusudia anataka kuzidi maarifa ya kumjua binabihi Sallallahu alaihi wasallam, kumjua mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa imanan bihi, na kumwamini yeye mtume sallallahu alaihi wasallam, an yutali'a min siratihi ma tayassar, kutalii na kutokezea na kutazama katika sira yake kile ambacho kimekuwa chepesi, fi harbihi wa silmihi, katika hali ya vita vyake na hali ya amani, wa shiddatihi wa rakhaihi, na katika hali ya shida zake na raha zake, wa jamii ahwalihi, na hali zake zote. Nasalullah ta'ala an yaj'alana min almuttabi'ina lirasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam batinan wa dhahira, wa an yatawaffana ala dhalik innahu waliyuhu walqadiru alayhi. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Muislamu kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanawachuoni wameandika vitabu vya aina mbalimbali ambavyo ndani yake kuna kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huu unakuwa kama ni utangulizi katika darasa yetu hii, utangulizi ambao hauna budi lazima tuufahamu. Katika vitabu ambavyo vinamfahamisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, min ahami kutubi alhadith, katika vitabu muhimu zaidi katika vitabu vya hadithi, ukitaka kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kusoma kitabu Sahih al-Bukhari cha al-Imam Muhammad Abu Abdullah Muhammad ibn Ismaila al-Bukhari, kadhalika sahih ya Imam Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullah ta'ala, kadhalika Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah na Jami'u at-Tirmidhi. Vitabu hivi vimekusanya vile vile shamail na awsaf na akhlaq na sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika katika kutub za ash-shamail ni kitabu ash-Shamail al-Muhammadiyya cha al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah ta'ala, kadhalika kitabu ash-Shifa bita'rifi huquq al-Mustafa cha al-Qadhi Iyad bin Musa rahimahullah ta'ala, kadhalika kitabu kinachoitwa Al-Khasa'is cha al-Imam As-Suyuti. Na katika vitabu vya asira ni kitabu Al-Maghazi cha Musa ibn Uqba, kadhalika kitabu As-Siratu an-Nabawiyya cha al-Imam Muhammad ibn Ishaq ambacho ni maarufu sira ya Ibn Hisham, sira ya Ibn Hisham Muhammad ibn Ishaq, lakini ndani yake kuna tahdhib, tahdhibu yake ndiyo sira ya Ibn Hisham rahimahullahu ta'ala. Kadhalika kitabu Al-Maghazi cha Muhammad bin Umar Al-Waqidi na Tabaqat al-Kubra cha al-Imam Muhammad bin Sa'd Az-Zuhri, kadhalika Jawami' as-Sira ya al-Imam Ibn Hazmi, kadhalika Zad al-Ma'ad fi hadi khair al-ibad wa huwa khairu ma ulifa fi hadha al-bab, kitabu cha al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Kadhalika as-Siratu an-Nabawiyya cha al-Imam al-Dhahabi, kadhalika as-Siratu an-Nabawiyya cha al-Imam Ibn Kathir ambacho imefanywa intiqa, kimechotwa kikachujwa kutoka kwenye kitabu chake kikubwa Al-Bidayatu wan-Nihaya. Kadhalika Uyunul Athar cha al-Imam Ibn Sayyid an-Nas. Na katika vitabu vile vile vilivyoandikwa katika zama za sasa katika vitabu vya sira ni As-Siratu an-Nabawiyyah as-Sahiha cha Dr. Akram Diya Al-Umari ambacho katika juzuu mbili. Kadhalika kitabu Ar-Rahiq al-Makhtum cha Al-Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Kadhalika kitabu Nurul Yaqin min Sirat Sayyid al-Mursalin cha Al-Khudari Bek, cha Sheikh Al-Khudari Bek ambacho tunakisoma au tutaanza kukisoma katika darasa zetu za leo, na vinginevyo. Ahlul ilmi wameandika katika mlango huu, na mtu anaweza kufupizika akasoma baadhi katika hivyo, lakini baada ya al-kutubu sita au al-kutubu al-arba'a zilizozitaja, basi kitabu ash-Shamali cha Imam Tirmidhi kina nafasi, kadhalika ash-Shifa bita'rif huquq al-Mustafa ya al-Imam al-Qadhi Iyadhi ibn Musa, na kitabu Zadul Ma'ad fi hadi khair al-ibad ni katika vitabu bora vilivyotungwa vinavyomuelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kuna manhajia katika usomaji wa sira, lakini tukifungua mlango huo maneno yatakuwa mengi.
Na darasa zitarefuka, silsila zake zitakuwa ndefu. Mahala pake ni kwa wale tulabu ambao watakuwa wanajihusisha zaidi na usomaji wa mambo ya elimu ya hadithi, wa ila kuna haja ya kufanya utafiti pia vile vile katika matukio ya asira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyoegemezwa kwake, kwa sababu ni mlango wa habari. Tutaanza moja kwa moja kwenye kitabu hiki cha Sheikh Al-Khudhari Bik, Sheikh Muhammad Al-Khudhari Bik. Tutaanza na mukaddima kwenye kitabu chake, anasema bismillahir rahmanir rahim, muqaddimatul muallif, muqaddima au tangulizi wa mtunzi. Anasema nahmaduka ya man, tunakuhimidi ewe ambaye awdahta lana, umeziweka wazi kwetu sisi subul alhuda, njia za uongofu. Nahmaduka ya man, tunakuhimidi ewe ambaye awdahta lana, umeziweka wazi kwetu sisi subulal hidaya, njia za uongofu. Wa azahta an basairina, na ukaondosha katika macho yetu ghishawata alghiwayati, vizibo vya upotevu. Wa azahta an basairina, na ukaondosha katika macho yetu ghishawata alghiwayati, vizibo vya upotevu. Wanusalli wa nusallimu ala man, na tunamuombea sala na salamu yule juu ya ambaye, na tunaomba swala na salamu ishuke juu ya ambaye. Wanusalli wa nusallim, na tunaomba swala na salamu ala man, ishuke juu ya yule ambaye arsaltahu shahidan, uliyemtuma hali ya kuwa ni shahid, wa mubashiran, hali ya kuwa ni mwenye kutoa bishara, wa nadhiran, hali ya kuwa ni mwenye kuonya, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala na salamu zimshukie juu yake. Wada'iyan, na hali ya kuwa ni mlinganizi, ila Allah, wa Allah tabaraka wa taala, biidhnihi, kwa idhni yake. Wa sirajan munira, na ni taa yenye kutoa nuru au taa yenye kuzagaza. Wa ala al-ashabi, na swala na salamu ziwashukie masahaba, alladhina, ambao hajaru al-awtana, wameihama miji, hajaru al-awtana, wameihama miji, yabtaghuna min Allahi al-fadla, wanatafuta kutoka kwa Allah fadla, waridwana, na radhi. Yabtaghuna min Allahi al-fadla waridwan, wanatafuta kutoka kwa Allah fadla na radhi. Wal ansar alladhina, na sala na salamu ziwashukie ansari ambao awau, wamenusuru, wamehifadhi, wanasaru, na wakanusuru, wabadhalu, na wakajitolea, liizazi din, kwa ajili ya kuitia nguvu dini, ma kile ambacho jamau, wamekukusanya, wamaddakharu, na kile ambacho wamekiweka akiba, walijitolea vitu hivyo. Wal ansari, na sala na salamu ziwashukie ansari, alladhina, ambao awau, wamewahifadhi, wanasaru, au wamemhifadhi Mtume swalla sallam, au wamemhifadhi, wanasaru, na wakamnusuru, wabadhalu, na wakatoa, liizazi ad-dini, kwa ajili ya kuipa nguvu dini, ma kile ambacho jamau, wamekikusanya, wama, na kile ambacho iddakharu, wamekiweka akiba. Amma ba'du, ama baada yaliyotangulia, fayaqulu Muhammadun الخضري، فيقول محمد الخضري ابن المرحوم الشيخ عفيفي الباجوري، أنا سيما محمد الخضري ابن المرحوم الشيخ عفيفي الباجوري، كنت، nilikuwa mimi, ajidu min nafsi, nilikuwa ninahisi katika nafsi yangu, mundhu nash'ati alula, tangu kukua kwa mwanzo, tangu katika utoto, irtiyahan liqiraati tawarikh salifin, nilikuwa ninahisi katika nafsi yangu tangu kukua kwa mwanzo, nilikuwa ninahisi raha kusoma liqiraati tawarikh salifin, kwa kusoma tarikhi au historia ya waliotangulia, wa qisas alghabirin, liqiraati tawarikh salifin, kwa kusoma tarikhi, yani historia ya waliotangulia, wa qisas alghabirin, na visa vya waliopita. Tangu katika utoto wangu nilikuwa napenda kusoma habari za waliotangulia. Wa ajiduha liaqli alinsan, Naikuta hiyo hizo tarikh, wa ajiduha, na nazikuta au nazihisi hizo tarikh, liaqli linsani, kwa akili ya mwanadamu, ahsana muhadhibin, ni kitu kizuri chenye kufundisha adabu. Ahsana muhadhibin, ni kitu kizuri chenye kufundisha adabu, ndio maana ya muhadhib. Wa ansaha muallimin, na mwalimu mzuri mwenye kunasihi zaidi, na mwalimu mwenye kunasihi zaidi. Wa kuntu ara fi tarikhi nabiyina alayhi salatu wassalam, na nilikuwa ninaona katika tarikhi ya mtume wetu alayhi salatu wassalam, wama laqiyahu min adha qaumi, na yale aliyoyapata katika udhia wa jamaa zake. Wama laqiyahu, na yale aliyoyapata min adha qaumihi, katika udhia wa jamaa zake. Hinama daahum ila alhaqi, wakati alipowalingania wao kwenye haki. Hinama daahum ila alhaqi, wakati alipowalingania wao katika haki. Wa adhima sabrihi, na ukubwa wa subra yake, katika baadhi ya nusakh wa idhama sabrihi, wa adhima sabrihi, na ukubwa wa subra yake. Hatta hajara awtanahu wa biladahu, mpaka akaihama miji yake, nchi yake na miji yake. Hatta hajara awtanahu wa biladahu, mpaka akaihama nchi yake na miji yake. A'dhama murabbin, ninakuta ni kitu kikubwa chenye kulea. A'dhama murabbin, ni kitu kikubwa chenye kulea li afkari almuslimin, fikra za Waislamu. Fa innahu, hakika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama, yadulluhum, anawafahamisha wao, ala ma yajibu ittiba'uhu, kile ambacho kinapasa kukifuata, wama yalzamu ijtinabuhu, na kile ambacho kinalazimu kukiepuka. Liyasudu, ili wapate kuwa mabwana, kama sada sabiquhum, kama walivyokuwa mabwana waliowatangulia. Liyasudu, ili wapate kuwa mabwana, kama sada sabiquhum, kama walivyokuwa mabwana waliowatangulia. Wa khususan, na hasa hasa ma yataallaqu bilhukam, hasa hasa yanayofungamana na watawala. Kuna mambo mengi yanayowahusu watawala katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min ijtidhabi nufusi nafira, katika kuzivuta nafsi zenye kuchukiana. Min ijtidhabi nufusi nafira, katika kuzivuta nafsi zenye kuchukiana. Watalifi baina qulubi almukhtalifa, na kuunganisha baina ya nyoyo zenye kutofautiana. Wama yataallaqu biquwadi aljuyush, na yale ambayo yanafungamana na makamanda wa kijeshi. Wama yataallaqu biquwadi aljuyush, na yale ambayo yanafungamana na makamanda wa kijeshi. Min taalifi rijali, katika kuwazowesha watu. Wa ihkami almuaddat, na kufanya vizuri maandalizi ya vita. Min taalifi rijali, katika kuwazowesha watu. Wa ihkami almuaddat, na kufanya vizuri maandalizi ya vita. Hatta yatimma lahum an-nasr, mpaka itimie kwa wao nusra au ushindi, ala a'daihim, dhidi ya maadui zao. Wama yataallaqu bil amma, na yale yanayofungamana na Waislamu wote. Min ittihadi qulubihim, katika kuwa moja nyoyo zao, kuungana nyoyo zao. Wa sayruratihim, na kuwako kwao. Yadan ala man siwahum, ni mkono mmoja dhidi ya ambao sio wao, yani wa kitu kimoja. Kwa hiyo kuna mambo ya kujifunza watawala, makamanda na Waislamu wote, raia wote kwa ujumla. Fakuntu ajidu min qira'atiha irtiyahan adhima, nilikuwa ninapata katika kusoma kwake hiyo sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam raha kubwa. Wa kanat nafsi kathiran ma tasafu ala tarki almuslimina laha, wa kanat nafsi, na ilikuwa nafsi yangu, kathiran ma tasaf, mara nyingi inasikitika, ala tarki almuslimina laha, juu ya kuacha Waislamu kuiacha hiyo sira. Faqallama ajidu man yashtaghilu biha, ni mara chache namkuta anayeshughulika na hiyo sira. Faqallama ajidu man yashtaghilu biha, ni mara chache namkuta anayeshughulika na hiyo sira. Mara nyingi watu hawajishughulishi na sira, basi ni wachache sana.
Walakinni kuntu uqaddimu lahum al'udhra, lakini nilikuwa mimi ninawatangulizia wao udhuru, bitatwili alkutubi almuallafa, kwa sababu ya kurefushwa vitabu vyenye kutungwa. Walakinni kuntu uqaddimu lahum al'udhra, lakini nilikuwa ninawatangulizia wao udhuru, bitatwili alkutubi almuallafa, kwa kurefushwa vitabu vyenye kutungwa, fi hadha almawdhu'i, katika maudhui hii. Kwa hiyo walikuwa wanatoa udhuru, pengine labda watu wanashindwa kusoma kwa sababu vitabu vilivyotungwa kuhusu sira ni virefu, vimerefushwa. Falamma qadimtu madinata almansurata, wakati nilipofika katika mji wa Almansura, mji wa Mansura katika ni sehemu katika miji ya Misri. Jamaatni nawadi, walinikusanyikia mimi watu wa maskani, ma Mahmud Bik Salim, pamoja na Mahmud Bik Salim, mmoja katika wanawachuoni, alqadhi bi mahkamati almansurati almukhtalita, ambaye ni qadhi katika mahkama ya Mansura iliyo mchanganyiko, nadhani wachanganya kanuni na sheria ya Kiislamu, za kitawaghuti na kanuni na sheria ya Kiislamu. Fawajadtu minhu ilman bidinihi taqifu dunahu fuhulu rijal, fawajadtu minhu, nikakuta kutoka kwake, ilman bidinihi, elimu ya dini yake, taqifu dunahu fuhulu rijal, wanasimama chini yake, wanasimama nyuma yake madume katika wanaume. Yani ana elimu nyingi kiasi ambacho watu wengine wanakuwa wako chini yake. Watataakharu an musabaqatihi fihi al-abtal, na wanabaki nyuma katika kumtangulia yeye katika hiyo elimu mashujaa. Watataakharu, na wanabaki nyuma, an musabaqatihi, katika kumtangulia yeye, fihi, katika hiyo ilmu, al-abtalu, mashujaa. Faqallama tudau mas'alatun diniyatun, basi ni mara chache yakawekwa masala ya kidini, illa wajadtahu mubarrizan fiha, isipokuwa utamkuta yeye Mahmud Bik Salim ni mwenye kubarizi katika masala hayo. Mufsihan anil jawabi anha, ni mwenye kuweka wazi jawabu ya masala hayo. Amma ilmuhu bisirati rasuli al-akram sallallahu alaihi wasallam, ama ilmu yake kuhusu sira ya mtume al-akram sallallahu alaihi wasallam, fa indahu minha al-khabaru al-yaqin, ana yeye mbele, ana yeye kwa sira hiyo habari ya yaqini, anajua vizuri sira. Falyuadhin almuadhin. Naam, bismillah. Wa kuntu kathiran ma asma'uhu bitashawuq, katika baadhi ya nusakh au kathiran ma asma'u, wa kuntu kathiran ma asma'uhu yatashawwaqu li'amali siratin khaliyatin min alhashw, katika baadhi ya nusakh yatashawwaf, yatashawwaqu. Wa kuntu kathiran ma asma'uhu, na nilikuwa mara nyingi yanavyomsikia yeye Mahmud Salim, Mahmud Bek Salim, namsikia yatashawwaqu li'amali siratin, anapata shauku ya kutengeneza sira ambayo khaliyatin min alhashwi, ni yenye kutakasika na maneno ya ziada, wataqidi, na maneno yenye kufungwa fungwa. Wa kuntu kathiran, na nilikuwa mara nyingi, ma asma'uhu, yani ninavyomsikia yeye Mahmud Bika Salim, yatashawaqu, anapata shauku, liamali siratin, kwa kufanya sira, ni kuandika sira ambayo khaliyatin, yenye kutakasika, min alhashwi, na maneno ya ziada, wa at-taqidi, na maneno yenye kufungwa fungwa. Tantafi'u biha ammatu almuslimin, watanufaika kwa sira hiyo waislamu wote, wale waislamu wa kawaida pia watapata manufaa. Faqultu ya lallah, kasema ya lallah, yani yastaghith billah. Laqad wafaqa hadha as-sayyid al-karim ma fi nafsi, hakika ameafikiana bwana huyu mtukufu na kile kilichopo katika nafsi yangu. Walakinni kuntu ara fi azimatihi qusuran, lakini nilikuwa ninaona katika azima yangu, katika maazimio yangu kuna uvivu, antamfidhi raghbatihi, ya kutimiza, ya kupitisha matakwa yake. Walakini, lakini mimi kuntu ara, nilikuwa ninaona fi azimati, katika azima yangu, maazimio yangu, kusuran, kuna uvivu, antamfidhi raghbati, antamfidhi raghbatihi, uvivu wa kutimiza, wa kupitisha ile raghba yake, wa tatmimi umniyatihi, na kutimiza matakwa yake, ile matlaba yake, wa tatmimi Umniyatihi, na kutimiza matamanio yake. Fa innal maqama adhimun, kwa sababu maqamu kisimamo ni kikubwa. Wa suubatihi a'zam, na ugumu wake ni mkubwa zaidi. Jambo la kuandika sira si jambo dogo, ni jambo kubwa, kwa sababu linamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaona kwamba jambo lina ugumu. Walakin lam ara min al-amri budda, lakini sikuona katika jambo budi yoyote, sikuona ikawa sina budi sasa. Tilqaa ma kuntu asma'uhu, upande wa kile ambacho nilikuwa ninakisikia, min kibari rijali mansura, kutoka kwa wakubwa katika watu wa Mansura. Fa innahum aktharu min al-amani, hakika wao walikithirisha zaidi matumainiwa, liamali hadha alkitabi alamim, kwa kukiandika kukifanyia kazi kitabu hiki, alamimi naf'i, chenye kuenea kwa faida, aljazili alfaida, chenye ukubwa wa faida au kikubwa cha faida. Ikawa sasa hakuna budi ila kiandikwe kitabu hiki pamoja na hali zilivyokuwa. Faqumtu mu'tamidan ala Allah, nikasimama hali yakuni mwenye kumtegemea Allah, rajian minhu, hali ya kutarajia kutoka kwake. Faqumtu mu'tamidan ala Allah, nikasimama hali yakuni mwenye kumtegemea Allah, rajian minhu, hali yakuni mwenye kutarajia kutoka kwake, an yuwaffiqani, kuniwafikisha mimi, lima fihi ridahu, kwa lile ambalo kuna ndani yake ridhaa zake, radhi yake. Wawasaltu as-sayra bis-sura, wawasaltu as-sayra bis-sura, na nikaunganisha mwendo kwa kwenda usiku wote, kwa sababu sura ina maana ya as-sayru amat al-layl, imma ni amat al-layl, usiku, sehemu kubwa ya usiku. Kadhalika sura ina maana ya as-sayru al-layli kullihi, ni kwenda usiku wote, mwendo usiku mzima. Kwa yasema wawasaltu as-sayra bis-sura, na nikaunganisha mwendo kwa kwenda usiku mzima. Hatta balaghtu al-muna, mpaka nikafikia matarajio. Fajaa bihamdillahi sahla almanal, kikaja pamoja na himdi za Allah ni chepesi kwa kuchukuliwa, kitabu chepesi kikaja. Adhbul mawrid, kitamu cha mapitio. Tantafi'u bihi al-amma, watapata faida, watanufaika kwa kitabu hicho Waislamu wote. Watarji'u ilayhi al-khassa, na watarejea kwenye kitabu hicho wanawazuoni. Al-khassa kwa maana wanawazuoni hapo. Waqad kana mawridi fi ta'lifihi, na yalikuwa mapito yangu mahali pa kuchota pale, na ilikuwa mahali pangu pa kuchota katika kutunga kwake Al-Qur'anul Karim. Waqad kana mawridi Al-Qur'anul Sharif, ni ismu ya kana ambayo ni muakhar, yani waqad kana Al-Qur'anul Sharif mawridi fi ta'lifihi. Kwa waqad kana mawridi fi ta'lifihi, na yalikuwa mapitio yangu katika kutunga kwake hicho kitabu, na yalikuwa ni mapitio yangu katika kutunga kwake hicho kitabu Al-Qur'anu Sharifu, Qur'ani tukufu, wa sahihu sunnati, na iliyo sahihi katika sunna au zilizo sahihi katika sunna, mimma, katika zile ambazo rawahu al-imamani, wamezipokea maimamu wawili Al-Bukhari wa Muslim. Walam akhruj anhuma, na sikutoka kuepuka hao wawili, illa fi ma la budda, isipokuwa katika lile ambalo hakuna budi, min tafhimi al-ibarati, katika kuzifahamisha ibara. Lakini habari maadamu katika sahihaini nitataja maelezo kama yalivyokuwa katika sahihaini, kwa maana nitataja maelezo yale ambayo yamethibiti katika sahihi mbili. Na ukiona nimetaja maelezo labda nikaingia kwenye vitabu vingine nikaacha kwenye sahihi mbili, basi ni kwa ajili ya tafhimi al-ibara, kuifahamisha, kuyafahamisha maelezo. Fakana yusaiduni, na kikawa kinanisaidia mimi, ashifaa, kitabu Ashifa lilqadhi Iyad, cha alqadhi Iyad bin Musa, wa asiratu alhalabiyya, na kitabu asiratu alhalabiyya cha Ali bin Burhan ad-Din al-Halabi, Imam Ali bin Burhan ad-Din al-Halabi, wa kitabu al-Mawahib al-Ladunniya lilqastallani, na kitabu al-Mawahib al-Ladunniya cha al-Imam al-Qastallani, wa Ihya'u Ulum ad-Din lilghazali. Kwa hiyo nilikuwa natazama vitabu hivyo. Hadha, yafahamu vyema haya.
Hadha, yafahamu vyema haya. Wa asalullaha min faidhi fadlihi, na ninamuomba Allah katika bubujiko la rehema yake. Wa as'alullaha, na ninamuomba Allah min faidhi fadlihi, kutoka katika bubujiko la rehema yake, ayuwaffiqa aimmatana wa umaraana, kuwafikisha viongozi wetu na maamiri wetu, liliqtidai bi sayyidina wa maulana rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kumfuata sayyidi wetu bwana wetu na kipenzi chetu mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, wa ihya'i maalim dinihi, na kuhuisha alama za dini yake, hata yuayadu, ili watiwe nguvu, biruhin min indillahi, kwa msaada, kwa roho itokayo mbele za Allah, hata yuayadu, mpaka watiwe nguvu au ili watiwe nguvu, biruhin min indillah, kwa roho itokayo mbele ya Allah, ni kwa msaada utokao mbele ya Allah. Waqad ana, na umefika wakati, waqad ana, na umefika wakati, an nashraa fima, kuingia katika lile ambalo qasadnahu, tumelikusudia. Waqad ana, na hakika umefika wakati, an nashraa fima, kuingia katika lile ambalo qasadnahu, tumelikusudia, mustainina bihaulillahi, hali ya kuwa ni wenye kutaka msaada kwa msaada wa Allah, kwa uwezo wa Allah. Fanaqul laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kumepatikana kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah kiigizo chema. Katika baadhi ya chapa imekuja hivyo na baadhi ya nusakha imekuja Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatah, na Allah anajua zaidi mahali pa kuiweka ujumbe wake. Imekuja hapo mwanzo, imeanza namna hiyo, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu katika sura al-An'am, na nusakhi nyingine imekuja katika sura al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Kwa inshallah kwenye darasa nyingine tutakuja kuanza kusoma an-nasabu sharif, nasabu tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatokana na nasabu tukufu kama alipopokea Wathila ibn al-Asqa, wal hadith inda Muslim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha istafa Kinanata min waladi Ismaila, hakika Allah alimchagua Kinana kutoka kwa watoto wa Ismail. Wastafa Quraishan min Kinana, na akamchagua Quraish kutoka kwa watoto wa Kinana. Wastafa min Quraishin bani Hashim, na akawachagua kutoka kwa Quraish Banu Hashim. Wastafani min bani Hashim, na akanichagua mimi kutoka kwa Bani Hashim. Hadithi hii ameipokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala min hadithi Wathila ibn al-Asqa radhiyallahu anhu. Kwa hiyo tutaisoma nasabu sharif ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutajitahidi pia kuunganisha katika kila mahali alipoungana baadhi ya masahaba, kwa sababu ukiangalia wale masahaba waliomzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadamu wengi wao ni katika Makuraish, basi wengi wao nasabu zao wana udugu ndani yake, ni ndugu. Utaona namna mahali gani anaungana na Abu Bakar, mahali gani anaungana na Umar na familia na watu wengine. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa.